Wacheni walevi wafurahie ulevi wao. Wacheni walevi wakunywe pombe. Wakiokoka wataiacha bila kulazimishwa. Walevi mapote mlipo, mpigieni makofi. Najua mnanisikiliza, nasema mupewe haki ya kunywa pombe mpaka muokoke.
Kule na kule na ako sawa kabisa. Ndugu yangu, habari yako? Na usiende mbali, usitoroke, kuna gari huko inaweza kukonga.
Mzuri sana.
Gari inaweza kukonga. Uko salama?
Kabisa.
Nimekuona unatoka kanisani ama unatoka wapi?
Kasi.
Usiyumbe yumbe, simama simama hivyo hivyo hapo uko sawa.
Hapana, usinisikie.
Unaitwa nani?
Joseph.
Unaitwa Joseph. Sio Jesus.
Obiri. Engineer, sio Jesus.
Ni Joseph.
Joseph Obiri. Na ni engineer.
Joseph Oviri. Wewe ni engineer wa nini? Kwa hivyo Biblia iliposema kwamba watu watumie mvinyo kidogo kwa sababu ya tumbo lao, ilikuwa inamaanisha namna gani?
Kura jasho yako.
Ilikuwa inamaanisha ukule jasho lako. Lakini sio kukunywa mvinyo ile ya kweli. Ndugu yangu, kwa kabisa mtazamaji wetu wa Mbarikiwa Media, tunasonga tukisonga katika sehemu mbalimbali. Leo tuko katika sehemu hii, hata nimeshindwa ni wapi my friend, lakini nimejua huyu ndugu yangu atakuwa anatueleza tuko katika eneo gani. Hapa ni eneo gani?
Hili eneo ambalo tupo sasa linajulikana kama, tuseme tu ni kama mtaa wa Hazina, kwa sababu tukiwa hapa kuna Hazina na kuna Ruben.
Oh, kuna Hazina na kwa Ruben.
Yeah.
Sasa hapa ni kwa Ruben ama kwa Hazina?
Hapa ni Hazina.
Hazina area.
Yeah.
Iko katika eneo bunge gani?
Embakasi. Yeah.
Na jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Benson.
Unaitwa Benson.
Yeah.
Unasema unauza nduma, unauza na mihogo.
Na miogo.
Na tayari zimeisha.
Zimeisha.
Katika Biblia iliposema kwamba mtu atumie mvinyo kidogo kwa sababu ya tumbo lako, alikuwa anamaanisha nini?
Sasa hiyo atumie kamvinyo kadogo kwa sababu ya tumbo lake. Hiyo unajua alitumia kama dawa. Sasa hiyo ni kama dawa. Aliposema kamvinyo, tusitumie kamvinyo ati sisi wote tuseme ati tutumie kamvinyo sasa ile pombe. Sasa hiyo ni kuharibu, tutakuwa tunaharibu kwa sababu hiyo kamvinyo kuna ile katika mkoa kwa ile meza ya tuseme sasa kama ni kumbusho, hiyo kamvinyo ndio tuseme kama ni wine inafaa izungushwe, lakini si ati watu waseme ati walewe. Ilitumikanga kama dawa. Mimi najua hivyo.
Oh, kwa hivyo hiyo mvinyo unasema ilikuwa inatumika kama dawa.
Kama dawa.
Na saa hii iko ama haiko? Ile ambayo Biblia imesema kwamba tutumie kwa sababu ya tumbo lako. Iko ama haiko?
Kwa saa hii sioni kama inaweza kuwa hiyo.
Haiko.
Haiko.
Kwa hivyo saa hii unaweza tumia tu dawa ya kawaida ama chang'aa, kuna ile ingine inaitwa chang'aa ile ya kienyeji.
Labda sasa ile kienyeji mtu atengeneze ile ya miwa, aseme sasa ameanza sana sana hizo mingi zimepigwa marufuku. Tuseme zile kienyeji za kawaida kama ni miwa mnaenda unafanya hivi, unaweka ile miratina, unatengeneza sasa. Hiyo ndio unaweza sema umetengeneza pombe mzuri kwa sababu ya tumbo lako.
Kwa sababu ya tumbo lako. Watu watumie mpaka kanisani, unaweza tumia labda kama wagonjwa wako kanisani wanakunywa mvinyo kidogo ndio tumbo ikuwe sawa.
Hilo inategemea sasa na mchungaji. Unajua kuna wengine wanaweza sema wanataka kamvinyo, kumbe wanataka kuionja na ikuwe ni mazoea.
Oh. Na shukrani kabisa, nimepata baba yuko sawa hapa kabisa. Baba, inaonekana kama unatoka kanisani.
Natoka kanisani.
We ni pastor ama we ni reverend?
Mimi ni mtumishi wa Mungu, sio pastor.
We ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo tofauti ya pastor na mtumishi wa Mungu ni nini?
Kuna pastor yule ni mchungaji ambaye amekaa kwa kanisa, na kuna mtu mtumishi wa Mungu anaweza kuwa ametumwa mahali ni Mungu na anaenda anafanya hiyo kazi, lakini hajakuwa pastor kamili.
Oh, wewe unatumwa tu mahali kufanya kazi lakini bado hujaidhinishwa kuwa pastor.
Ndio, na ni lazima hiyo ujumbe nipeleke.
Na wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Silas Ndeleva Muoka.
Naivas
Silas Ndeleva Muoka.
Muoga. Okay, unajua nimesikia, nilikuwa nadhani mkuka, kumbe ni muoga.
Ni Muoka na Muoka.
Oh, umetoka kanisani.
Mimi nimetoka kanisani sasa hivi.
Haya, ningependa kuuliza swali. Biblia imesema kwamba mtumie mvinyo kidogo kwa sababu ya tumbo lako. Inamaanisha nini?
Hatuwezi kukosoa maandiko ya kiroho, lakini kulingana na mimi situmii. Sababu ni nini? Sababu ukitumia mvinyo siku ile ya maombi, siku hiyo huwezi kuomba, umekamatwa na mvinyo. Kwa hivyo mimi naona ni mzuri nikae bila kutumia mvinyo, ndio niwe mtu wa kuomba Mungu kila siku. Na kila mara mimi nafikiria mambo yanayofaa. Sababu ule mvinyo ukilewa, siku hiyo umekamatwa, huwezi omba, wala kama ni mambo ya Mungu unaweza tamuka, huwezi tamuka. Kwa hivyo kama umejitolea kabisa kumtumikia Mungu, kile kitu kinakufunga iache kabisa na uangalie mbele.
Kama Yesu alivyosema. Ndio.
Kwa hivyo unasema mvinyo vile Biblia inasema watumie kidogo. Hiyo alikuwa anadanganya. Hiyo Biblia imedanganya ama?
Haidanganyi. Unaweza enda uandikiwe na daktari. Kwa ajili ya hiki na hiki tumia mvinyo. Hiyo utatumia uwezo wa daktari. Utatumia. Lakini kama hujisikii mgonjwa mahali, sababu inasema kwa ajili ya magonjwa ya tumbo. Na mimi si mgonjwa, nitatumia nini?
Lakini ukiwa mgonjwa ndio unaweza tumia.
Ukiwa mgonjwa na daktari amekwambia mpaka utumie hiki na hiki, utatumia. Utatumia sababu ni amri ya daktari. Na tunaamini yeyote aliye na uwezo wa kuona kinachokukula amepewa uwezo na Mungu. Hivyo ni mpaka utumie kwa ajili ya mambo uliopewa, ulioamrishwa na daktari. Ndio.
Kwa hivyo daktari akisema ukunywe chang'aa kidogo, unaweza kunywa.
Nasema hivi, ikiwa kwa ajili kuna shida fulani, ni kama yani aitumie kama dawa, nitatumia. Na sitakuwa nimetumia kitu ambayo inanilewesha. Nitatumia kwa ajili ya dawa. Situmii ati wingi nilewe. Ile dozi inatoshea. Na ikae namna.
Kama ni kijiko moja ama kikombe moja.
Namna hiyo.
Ama kikombe moja itakuwa imetosha.
Itakuwa imetosha sababu hata kuna madawa ina side effect, ukinywa unaona kizunguzungu kama pombe. Na hatusemi kama ni pombe. Ubaya ni kuinywa wewe ukuwa mlevi. Mambo ya Mungu iache.
Barabara kabisa, nimepata pia mchungaji ako sawa kabisa, ametokea kanisani na tumejua ni leo siku ambayo tunapatana na wachungaji wazuri sana. Baba, habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Pastor Elijah Ngure. Kutoka Eldoret, lakini nahudumu hapa viwandani. Yeah.
Haya, Biblia inasema kwamba mtu atumie mvinyo kidogo kwa sababu ya tumbo lake. Ilikuwa inamaanisha nini, baba?
Mvinyo kidogo, kuna watu ambao wako addicted. Nafikiri Paulo alikuwa addicted akisema dawa yake ilikuwa ni mvinyo. Sababu hakukuwa na dawa zingine, ndiye alimwambia Timotheo, kunywage mvinyo kidogo kwa sababu ya tumbo lako kuuma. Lakini nyakati hizi tulizo nazo, dawa ziko nyingi za tumbo. So hatuwezi kumwelekeza mtu atumie mvinyo, labda awe mlevi na tumshauri kama mlevi.
Unaweza tuimbie wimbo moja ukienda?
Sio mwimbaji sana, labda nitunge wimbo kwa sababu ya ndugu yetu Gachagua. Nitamtungia wimbo wakati huo mwingine, sababu saa hizi Gachagua ameingilia kazi kubwa sana ya kumaliza ulevi sehemu za Central. Na Gachagua ni makamu wa rais. Anafaa kufanya kazi ya makamu wa rais national level. Yule alimpea kazi Central kumaliza upombe, alimdanganya. Gachagua aache kuvuruga vijana wa Central. Kama ni pombe, kuna watu wako wa Bureau Standard, wapime pombe zote zionekane ni halali. Vijana wale walevi wasivurugwe kukunywa pombe. Gachagua ameingilia kazi ya kufunga baa zote, hata wale wako na license Central. Tungemwambia kazi ile atafanya mzuri ni kupigana na ulevi ambao umeonekana karibuni. Kama kuna mzee mmoja anaitwa Mutevi Musyimi, alichaguliwa na Ruto baada ya kitu kilijulikana kama Shakahola, kiko famous zaidi. Rais Ruto akampea kazi kufikiria tutafanya nini. Mutava Musyimi anaonekana amekuwa mlevi. Manake chombo kile anataka kuvuruga makanisa, makanisa yote ikose kusajiliwa. Ameanza kuvuruga makanisa zote, anataka kuivuruga kwa sababu ya mwenye dhambi mmoja. Kama Shakahola ilifanywa dhambi, washike ule pastor aliyefanya Shakahola mambo yake, kanisa aachane nayo. Gachagua hata nikiulizwa, labda anakunywa pombe. Haufai kuzunguka Central ukiambia walevi wote waachane na pombe, wale wako na license ya baa wafunge baa zao. Wewe deal na mambo ya Mungu, hakikisha umepigana na huyu Mutava Musyimi. Hiyo bill yake ya kutaka kupigana na makanisa, hiyo ndio kitu unafaa kupambana nao, Bwana Gachagua. Na uko na rais mzuri anaitwa Ruto, ni mtu wa kanisani. Msikubali hiyo bill. Hiyo mjadala unajadiliwa bunge. Wewe rais, wewe ni mtu mzuri, wachana na Mutava Musyimi. Ni mtu amechoka na mambo ya kanisa na anataka kuvuruga makanisa yote ya Kipentekosto. Wacheni walevi wafurahie ulevi wao. Wacheni walevi wakunywe pombe. Wakiokoka wataiacha bila kulazimishwa. Walevi popote mlipo, mpigieni makofi. Najua mnanisikiliza, nasema mupewe haki ya kunywa pombe mpaka muokoke. Mkiokoka hamtalazimishwa kuacha pombe. Gachagua, achana hiyo kazi, ingia Kwa Mutava Musyimi, Reverend Mutava Musyimi. Hiyo bili alipea rais, rarueni hiyo ni takataka. Mrarue hizo ni takataka. Muanze kujadili mambo ya kujenga makanisa na kujenga economy ya Kenya. Asante Bwana Gachagua.
Na baba, sasa hiyo ni mistari tu ambayo umeisema, lakini unaenda kutunga wimbo ama hiyo ushatunga wimbo?
Karibuni, nataka munikutane na mimi, nitawapa anwani zangu, nimwimbie Gachagua na Rais Ruto wimbo na nitauimba, nitatunga vizuri. Hata nikiwa na umri huu wa miaka 57 nitatunga wimbo kwa sababu ya Gachagua na Rais Ruto. Mwasaidie kanisa, muache kubomoa makanisa.
Barabara kabisa, mtazamaji wetu wa Mbarikiwa Media, mambo iko sawa kabisa. Tunakutana katika sehemu mbalimbali. Leo tumetembea tembea kweli kweli, tumetembea kwa mwendo mrefu kabisa tukiwasaka moja kwa moja, na tuko na ndugu yetu hapa, yuko sambamba kabisa, anatabasamu, yuko sawa kabisa. Yani ukimuona ni jamaa mtanashati, na ngawacha hana shati lakini ako ni mtanashati kweli kweli. Kakangu, ujambo?
Si jambo.
Uhali gani?
Mi niko poa. Kwa majina naitwa Laban Levi.
Unaitwa Laban Levi.
Yes.
Hiyo majina yetu ni ya Biblia ama kuna ile iko kwa Qur'ani?
Majina yote ni ya Biblia. Yeah.
Kumaanisha wewe ni mtu ambaye umeokoka, wewe unampenda Mungu.
Kabisa. Yeah.
Niko na swali kwako, sio kama uko tayari.
Na unaweza niuliza, niko tayari.
Katika Biblia imeruhusu kwamba watu watumie mvinyo kidogo kwa sababu ya tumbo lao. Ilikuwa inamaanisha nini?
Mvinyo unaweza tumia, inaweza kuwa ni matibabu ya tumbo. So unaweza tumia mvinyo kwa matibabu. Yeah.
Unaweza tumia mvinyo kiasi gani? Labda kuna wale wanapenda kutumia kwa mfano chang'aa ama busaa, hiyo inafaa utumie kwa muda gani, kiwango gani?
Kama ni unaweza tumia kama kifuniko kimoja, at least inaweza ponya tumbo. Lakini ukitumia mingi tena itakudhuru. Sawa, kwa Bible prefer utumie mvinyo kidogo. Yes.
Kama ni chang'aa inafaa utumie kama vikombe ngapi?
Ni kama vijiko kama tatu ama vifuniko mbili. Hiyo itakuwa sawa. Lakini huwezi tumia kikombe full juu bado itakudhuru. Yeah.
Unasema unatumia tu kidogo kwa tumbo likipona unawachana naye.
Ita depend juu unaweza ukishazoea kutumia kitu, so hakuna vile unaweza achana nayo kirahisi. So itabidi uendelee kutumia kama maybe ni daily. Ndio unaitumia za daily kidogo kidogo. Yeah.
Sasa hiyo ni daktari anaweza kuandikia ama mwenyewe unaweza jiandikia kiwango cha kutumia?
Hiyo maelezo unaweza toa kwa daktari, wewe mwenyewe huwezi jiamulia. Yes.
Kwa sababu labda anaweza kuwa amekwambia uende tu utafute mvinyo kidogo ukunywe. Unaweza kuwa unasandika kwa hiyo kikombe ukunywe vikombe mbili kwa siku ama vijiko mbili kwa siku.
Anaweza kuambia utumie vijiko mbili kwa siku, kama ni asubuhi ama asubuhi na jioni, bado itakuwa sawa. Bora ufuate maagizo. Yes.
Na vile vile Biblia katika kitabu cha Timotheo imesema kwamba mtu atumie mvinyo kidogo kwa sababu ya tumbo lake. Walikuwa wanamaanisha nini?
Mvinyo. Mvinyo ni dawa.
Mvinyo imesema mtu atumie mvinyo. Mvinyo ni kileo kama chang'aa kama busaa.
Maybe kuna wale wanatumia kwa sababu wanachukulia kama ni dawa. Yeah. Lakini hauwezi tumia ile, kuna kiwango yenye inafaa utumie. Yeah.
Kuna kiwango fulani inafaa utumie.
Yeah.
Kama uko na tatizo la tumbo ama kama mahali popote.
Maybe kama uko na tatizo la tumbo, ina depend ni ugonjwa gani na yeye mwenyewe anajua nikitumia hii kinywaji itaweza nisaidia kwa njia fulani ama nyingine. Yeah.
Kwa hivyo unasema kutumia inafaa utumie kidogo.
Utumie kidogo.
Kama ni kikombe, kama ni chang'aa, kama uko na shida ya tumbo utumie chang'aa kama vikombe ngapi?
Sidhani hata kama ni vikombe. Kama maybe vifuniko tatu hivi.
Vifuniko tatu itakuwa imetosha.
Yeah.
Alafu kila siku ama sio siku moja tu?
Maybe asubuhi saa 7 na jioni, kitu kaa hiyo. Lakini yeye ita depend kama yeah, asubuhi jioni, asubuhi saa 7 jioni. Yeah.
Sasa mtazamaji wetu wa Mbarikiwa Media, mambo sawa kabisa. Nimepata dada ambaye anachapa kazi hapa, dada ambaye ni amejitolea kweli kweli, nakwambia watu wamejitolea. Kuna wengine wanabaki kwa nyumba wanasema kwamba waletewe. Dada huyu amejitolea kweli kweli kufanya kazi. Dada, habari yako?
Salama.
Nimeona unachapa kazi.
Ndivyo.
Umesema hutaki kulala kwa nyumba, wewe lazima ujitolee ufanye kazi na ukule kwa jasho lako.
Naam.
Unaitwa nani?
Naitwa Yvonne.
Unaitwa Yvonne. Haya, umetoka kanisani ama leo hujaenda?
Nilienda kanisani.
Ulienda mapema, si ndio? Na tumejua kwamba wewe unapenda Mungu na Mungu atakutendea yale ambayo unataka.
Ndivyo.
Pia mimi nakuombea sana sana.
Asante.
Niko na swali kwako, sio kama uko tayari.
Niko tayari.
Katika Biblia imesema kwamba watu watumie mvinyo kwa sababu ya tumbo lao. Ilikuwa inamaanisha nini?
Inamaanisha kuwa watu lazima watumie kama pombe ndio isaidie tumbo lao. Lakini si hivyo, watu wanaweza tumia hadi madawa kusaidia tumbo lao. Kulingana na teknolojia ya kisasa. Ndivyo.
Kwa hivyo unasema sio pombe ambayo wanasema kwamba watu wakunywe chang'aa, watu wakunywe hii mingi zingine za vilabuni, unasema wasikunywe kwa sababu ya tumbo lao.
Sio rahisi sana saa hizi. Sio jambo la kawaida siku hizi.
Unasema hiyo sio nzuri kwa Mungu. Kwa hivyo na ukiwa mgonjwa katika kwenye tumbo alafu haifai utumie pombe ama utumie kileo chochote ama mvinyo vile Biblia imesema.
Hiyo sio nzuri. Unaweza tumia dawa ama uende ukaombewe kanisani na upone.
Unaweza tumia mara moja ama mara mbili.
Pia mara moja. Inalingana na venye ugonjwa.
Kama unaweza tumia mara mbili na upone ni sawa.
Ni sawa.
Kama unaweza meza mara moja upone ni sawa.
Poa, ni sawa.
Lakini unasema sio kunywa pombe.
Sio kunywa pombe.
Shukrani kabisa mtazamaji wetu Mbarikiwa Media, mambo inaenda sambamba kabisa, bado tunasonga tukisonga katika mitaa mbalimbali, na nimepata nduku ambaye yuko sambamba kabisa, nduku mtanashati kweli kweli, lakini ana jacket, ana ni koti ama ni jacket?
Ni jacket.
Na we ni mtanashati, we ni mtanashati?
Yes.
Tofauti ya mtanashati ni nini?
Ah, hapo siwezi jua vizuri sana.
Unajua kama ni dada wanasema ni mrembo, lakini nduku ambaye pia ako na msawa, ako safi kabisa, anaitwa mtanashati.
Yes.
Kwa hivyo wewe ni mtanashati, si ndio?
Yes. Yes.
Na unaitwa nani?
Naitwa Vincent Anaswa kutoka Kakamega.
Unaitwa Vincent Anaswa. Bas, umetoka kanisani ama leo haujaweza kuingia?
Leo sikuweza kuingia. Yes.
Kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika.
Yes.
Sababu gani?
Kuna kibarua huwa nafanya saa zingine huwanga usingizi hivi kupumzika kidogo.
Oh, ulikuwa na usingizi mwingi, lakini jioni unasaingia kanisani uweze kuomba kidogo.
Yes. Naweza ingia.
Niko na swali kwako, sio kama uko tayari.
Niko tayari.
Ya, katika Biblia imesema kwamba mtu atumie mvinyo kidogo kwa sababu ya tumbo lake. Ilikuwa inamaanisha nini?
Inategemea pia. Yes, inategemea. So inategemea vile mtu ako. Yes.
Kama mtu ako namna gani?
Inaweza kuwa pengine umezoea. Kama hujazoea huwezi weka pale, lakini mwingine naye huwa anaona nikitumia at least ndio mwili wangu inakuwa sawa ama nakuanga niko smart. Yes.
Kwa unasema mtu inategemea vile mtu ako mwenyewe.
Yes, inategemea.
Kama anapenda kutumia mvinyo atumie kwa sababu ya tumbo lake.
Yes.
Lakini kama atumii,
So si ni hivyo sasa, ni hivyo. Yeah.
Maanake Biblia imesema atumie mvinyo kidogo kwa sababu ya tumbo lake. Ni Biblia imesema.
Inaweza sema lakini sasa inategemea na mtu mwenyewe. Yes.
Kama unataka kutumia utumie.
Unatumia, huwezi tumia tena unakuwa hivyo.
Kama hutaki kutumia unatumia nini?
Si kuna vitu mingi, soda, chai, vitu kama hiyo.
Oh, kama uko na shida ya tumbo unaweza kunywa chai.
Unaweza kunywa chai
Vikombe ngapi?
hata 10. Wewe ndio umenunua. Hata 10 iko sawa.
Kwa unasema kama mtu ako na shida ya tumbo sio lazima atumie mvinyo.
Yeah. Ah, si lazima.
Anatumia chai kama vikombe 3 kama vikombe 4.
Hata 10.
Hata 10.
Yeah.
Ama soda ya Coca-Cola.
Ama soda ya Coca-Cola. Yeah.
Kwa hivyo sio lazima ikuwe mvinyo.
Si lazima.
Ama dawa meza, ama atumie dawa.
Dawa wengine wao wanatumia, wengine. Yeah, si wengine hawatumii.
Wengine hawatumii dawa. Kama wewe unatumia dawa ama hutumii?
Mimi situmii dawa. Ni chai tu peke yake.
Wewe ni chai, ukiwa mgonjwa unakunywa chai.
Nakunywa tu chai nitakuwa niko sawa.
Mara ya mwisho kuwa mgonjwa ulikunywa chai vikombe ngapi?
Mimi moja ama nusu hivyo tena hivyo.
Wakati ulikuwa mgonjwa wa tumbo, kwa sababu umesema tumbo, ukiwa na shida ya tumbo, Biblia imesema utumie mvinyo kidogo. Lakini wewe unasema sio lazima utumie mvinyo, wewe unatumia chai. Mara ya mwisho utumia chai vikombe ngapi?
Vikombe 2. Yeah.
Ukapona.
Niko sawa. Nikitumia vikombe 2 niko sawa. Yeah.
Tumbo linapona.
Tumbo inapona. Yeah.